Na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mimi ni Zawadi Machibya na kukaribisha pia katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa leo ni IJUMAA Novemba 12, 2021. Ujumbe wa leo unasema kuna tumaini kwa ajili yako. Mstari wetu wa msingi unatoka katika Warumi sura ya 8 mstari wa 11, nao unasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Kuna watu ambao sayansi na dawa zimewakatisha tamaa na kuwaacha wafe. Kitabibu, uwezekano wa wao kuishi tena umekuwa mdogo kwa sababu labda wameambiwa maradhi au ugonjwa walionao hautibiki, hivyo umeharibu mapafu yao na kuathiri moyo, figo au viungo vingine muhimu katika miili yao. Baadhi wamekwenda katika hospitali bora kabisa wakiwa na madaktari na wataalamu mabingwa na dawa za hali ya juu. Kama hii ndiyo hadithi yako au ndugu yako mpendwa, nataka ufahamu kuwa kuna tumaini katika Yesu Kristo. Kuna mstari mzuri sana katika andiko ambao ningependa uutafakari, Warumi 8 sura ya 10. Unasema, ikiwa Kristo akiwa ndani yenu, ingawa mwili wako u katika hali ya kufa kwa sababu ya dhambi, Roho atakupa uzima, atauhuisha kwa sababu ya haki. Ikiwa mwili wako tayari umepigwa, umechubuliwa, umeharibiwa vibaya kwa magonjwa na maradhi na dhambi imeulemaza, basi Roho Mtakatifu ataihuisha na kurejesha katika uzima kwa sababu ya haki ya Kristo. Ni haki ya Mungu kwa ajili yako kuwa na afya. Hii ina nguvu kweli kweli. Hebu fikiria kwa kina juu ya hilo. Biblia inasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Rejea Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 21. Haki ya Kristo ndio inayoleta mabadiliko ndani yako. Matokeo yake, haki ya Kristo ndio inayokufanya ukubalike katika uwepo wa Mungu. Huhukumiwi tena. Warumi sura ya 5 mstari wa 18 inasema, basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Una haki ya kuwa na afya njema kwa sababu Yesu alililipia hilo. Haijalishi ni aina gani ya ugonjwa imekushambulia mwili wako, hali hiyo inaweza kubadilishwa kwa jina la Yesu. Hebu tafakari tena juu ya kile tulichokisoma katika mstari wetu wa msingi. Andiko hilo si ahadi wala kitu cha siku zijazo. Ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani yako, atahuisha mwili wako. Ruhusu huu kuwa ufahamu wako kuwa sasa na kuendelea. Maungamo. Nimehuishwa. Nimefanywa hai na kutiwa nguvu kwa sababu ya haki ya Yesu Kristo. Ninaishi katika afya njema na mwenye nguvu kwa Roho Mtakatifu. Uzima wa Mungu ndani yangu unaharibu magonjwa, maradhi na udhaifu. Haleluya! Masomo zaidi tunayapata kutoka katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21 kwa tafsiri ya Amplified Classic. Neno linasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Na pia katika Warumi sura ya 8 mstari wa 10 hadi wa 13 neno linasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Na Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 32 hadi 34 neno linasema, hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akawatelemkia na watakatifu waliokaa Lida.
Akamwona mtu mmoja huko jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Petro akamwambia, Ainea, Yesu Kristo akuponya, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.